Nazidi kusonga mbele. Ara. Naitwa Zainab, maeneo ya Mombasa kule, shabiki wetu sana. Anasema bana, kutokea asubuhi leo ilikuwa ni siku ya kutupapasa na viboko vya maneno.
Amefunga magoli 100 katika mechi chache zaidi kulinganisha na hao nyota wawili.
Mwiru na Babu Abdalla.
Mtu anaweza kana anajiuliza ni kwamba Bayern Munich msimu huu wako imara zaidi ama timu ambazo wanacheza nazo ambazo wanakutana nazo sio, unaweza ukasema level hiyo ambayo wanapishana
Zinawapa ushindani. Unaweza kusema hivyo kwa namna moja, lakini kwa namna nyingine, Suleiman, nafikiri Bayern Munich hivi sasa imejiimarisha sana hasa katika safu yao ya ushambuliaji. Hapa Ujerumani wanaoita the super trio, namzungumzia Michael Olise ambaye ni mshambuliaji wa kulia huku pembeni, alafu kuna sajili mpya kutoka Liverpool Luis Diaz ambaye pia anajaribu kumsaidia sana Harry Kane pale mbele.
Wa pembeni.
Pamoja na Harry Kane, hii ni safu ambayo hivi sasa inaogopewa sana, sio hapa Ujerumani tu, hata barani Ulaya, na kitu ambacho kinafanya hii timu ya Bayern Munich hivi sasa kuwa moto wa kuotea mbali ni kwamba anapotoka Michael Olise anaingia Serge Gnabry. Huu naye pia hali kadhalika ni moto wa kuotea mbali.
Wanamuita chef.
Chef. Nakumbuka hapo hatujamzungumzia Golden Boy Jamal Musiala, huyu yuko anauguza majeraha hivi sasa. Kwa hivyo Bayern Munich nafikiri imejiimarisha sana na safari hii sidhani tu kama wanalenga taji la hapa nyumbani, lakini nafikiri jicho lao kubwa sasa hivi lipo katika mechi zile za ligi ya Ulaya, Champions League.
Swali linabaki pale kwamba uwezo wanao kuibeba ligi mabingwa barani Ulaya ama hawana, lakini tutajua baada ya msimu jinsi unavyokwenda. Lakini tuizungumzie pia timu ya Niko Kovac, Borussia Dortmund, ambayo kwa sasa hivi ipo katika nafasi ya pili kwenye msimamo, na kwa misimu kadhaa Dortmund walikuwa hawaanzi vyema katika Bundesliga, lakini mara hii wameonyesha uhai mkubwa na wapo katika nafasi ya pili wakiwa wameshinda karibu mechi tatu mfululizo zote katika mechi za Bundesliga ambazo zimechezwa, na mara ya mwisho tu wamecheza dhidi ya Mainz wakashinda magoli 2-0 tena wakiwa ugenini.
Ndio.
Kikosi cha Niko Kovac wanakizungumziaje? Ni kwamba wamejipata sasa hivi, timu imepata utulivu na kwamba wanaweza wakapata matokeo na kuwapa challenge Bayern Munich kwenye ubingwa msimu huu, ama ni mbwembwe tu za hapa mwanzo mwanzo mwa ligi?
Sidhani kama ni mbwembwe za mwanzo wa ligi. Kwanza ni muhimu kuweka wazi hapa kwamba Niko Kovac ni moja kati ya makocha ambao wana heshima kubwa sana hapa Ujerumani na katika mechi dhidi ya Mainz hivi juzi ilikuwa ni mechi yake ya 200 kusimamia katika ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani. Hiyo inakupa picha moja kwa moja kwamba huu ni kocha ambaye amepata uzoefu mkubwa na pia ni muhimu kuweka wazi hapa kwamba Niko Kovac aliwahi pia kuwa kocha wa Bayern Munich, kwa hivyo anazijua mbinu za ligi hii. Lakini kitu ambacho naweza kusema hivi sasa kimebadilika kutoka katika timu hii ya Borussia Dortmund, kwanza ni wakipata nafasi wanazimaliza haraka, tofauti na kama misimu miwili mitatu nyuma ilikuwa inasuasua sana katika safu ya ushambuliaji, lakini hivi sasa wana Serhou Guirassy, mchezaji ambaye ni moja kati ya washambuliaji wa kati hodari barani Ulaya, lakini pia upande wa kushoto na upande wa kulia yupo Karim Adeyemi. Huyu ni mchezaji ambaye ana kasi, lakini pia ni fundi sana wa kubuni nafasi za kufunga magoli. Na pia katika safu ya kati kuna timu hii sasa hivi imeimarika sana na safu ya ulinzi pia Nico Schlotterbeck ameanza kurudi mazoezini. Kwa hivyo mimi binafsi nahisi kwamba hii Borussia Dortmund pamoja na Eintracht Frankfurt, hizi ni timu ambazo naamini kabisa kwamba zitaipeleka Bayern Munich hadi dakika ya mwisho ya ushindani, na si huenda labda Bayern Munich ikitetereka kidogo, Borussia Dortmund ikafika mahali.
Ndio lilikuwa linakuja swali langu hapo. Lilikuwa linakuja swali langu hapo kwamba kwa jinsi ulivyotazama msimu ulivyoanza, hizi ni mechi nne za mwanzo kwa kila timu. Kwa ufupi kabisa, ligi kuu ya Ujerumani msimu huu unaitazama vipi? Una tathmini yako ni ipi baada ya hizi mechi tano za mwanzo kwa kila timu?
Kwanza kuna timu mbili ambazo hadi sasa hazijapoteza mechi hata moja. Nayo ni Bayern Munich ambayo ina alama 15 ikifuatiwa na Borussia Dortmund ambayo hali kadhalika haijapoteza mechi, wana alama 13.
Wana alama 13, wao walitoka sare na St Pauli.
Ndiyo, naamini kabisa kwamba mbio za safari hii Itakuwa ni kama Waswahili wanavyosema mbio za farasi wawili, ambao hao farasi na waona ni Bayern Munich na Borussia Dortmund.
Mm.
Tatizo la Dortmund nafikiri ni ukubwa wa kikosi chao, kwa sababu Borussia Dortmund sasa hivi, Suleiman, utakubaliana na mimi kwamba hauwezi kukilinganisha na kikosi cha Bayern Munich, kwa maana ya Borussia Dortmund hivi sasa ina mashindano mengi ambayo inapambania, maanake bado ipo pia Champions League, ipo Bundesliga pamoja na michuano ya ndani hapa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo tunapozungumzia squad depth ni kwa maana ya kwamba hiki kikosi kimejengeka kucheza mechi za ndani peke yake.
Mhm. Kwa hiyo unahisi kwamba kuna msimu itafika watachoka, alafu hawana namna ya kuweza kuwa na kikosi kipana, kwa maana kwamba walioko nje ni tofauti na Bayern Munich. Kwa mfano kama ulivyosema, mfano muda ule ulisema kwamba mchezaji wa Bayern Munich aliyoko nje na aliyoko ndani uwezo unakaribiana.
Ndio,
Kwa hiyo akicheza mchezo huu mwingine anaweza kucheza mchezo unaofuata. Ile rotation unaoisema haipo katika upande wa Borussia Dortmund kama unavyosema.
bila shaka. Bila shaka, kwa sababu sioni kwa mfano mchezaji kwa mfano Serhou Guirassy akiumia kwa mfano, nani atajaza pengo lake?
Mm. Mhm.
Mchezaji kama Karim Adeyemi tuseme amepata jeraha ama amepata kashikashi yoyote, nani atajaza pengo lake?
Mm.
Kwa hivyo katika tunapozungumzia sasa mifano ile ya wachezaji tukiweka kwenye mizani, Borussia Dortmund ndio ndani ya Bundesliga inaweza kufanya makeke, lakini inapokwenda Ulaya sasa, wakati ambapo mchezaji labda kwa wiki anahitajika kucheza mechi kama tatu, hapo ndio changamoto inakuja.
Mm.
Lakini naamini labda safari hii Borussia Dortmund watakuwa na malengo kwamba lengo letu msimu huu ni alau tuipeleke hii Bayern Munich unyo unyo mpaka dakika ya mwisho.
Inakuja. Mm. Asante Babu, tuelekee katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki kwa sasa ambapo kuna mengi pia narindima. Licha ya furaha ya mashabiki wa soka nchini Tanzania kushuhudia timu nne zikisonga mbele katika michuano ya kimataifa, Simba na Yanga kwenye ligi mabingwa barani Afrika, lakini Azam FC dhidi ya Singida Big Stars wao wakienda katika kombe la shirikisho Afrika, bado mjadala mkubwa unaendelea kurindima, wengi wakieleza kwamba hawaridhishwi na viwango ambavyo vimeonyeshwa na timu hizi licha ya kwamba zimesonga mbele katika hatua inayofuata. Mini Joseph akiwa Dar es Salaam, Tanzania, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Licha ya furaha ya mashabiki wa soka nchini Tanzania kushuhudia timu nne zikisonga mbele katika michuano ya kimataifa, Simba na Yanga kwenye ligi ya mabingwa Afrika pamoja na Azam FC na Singida Black Stars kwenye kombe la shirikisho Afrika, mjadala mkubwa umeibuka kuhusu kiwango halisi cha wawakilishi hao wakubwa, hususan Simba na Yanga. Simba imefanikiwa kufuzu raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kulazimisha sare ya bao 1-1 na Gaborone United ya Botswana, sare ambayo imewawezesha Msimbazi hao kupenya kwa ushindi wa jumla ya mabao 2-1. Kocha Hemedi Morocco anasema kikosi chake kinarejea mazoezini mara moja kwa sababu uwezo wa wachezaji bado haujafikia kiwango kinachohitajika.
Individual performance sio nzuri, to be honest. Tunahitaji kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tuna increase performance ili kuweza compete na watu wengine.
Mchambuzi wa soka nchini Tanzania Charles Abedi amesema timu hizo hazijaonyesha makali yanayotarajiwa na mashabiki, jambo linaloweza kuwa pigo katika hatua zinazofuata.
Kwa namna ambavyo zimecheza, nadhani performance ya Simba ndio kidogo haijaniridhisha kati ya hizi timu zingine ambazo zimecheza, lakini pia nao siwezi kuwalaumu kwa sababu wanapitia katika kipindi kigumu ambacho wanakosa stability ya kitimu, kwa sababu benchi la ufundi limeondoka. Tukitazama Yanga, watu wanaweza wakasongea kwamba hawaielewi Yanga inavyocheza, lakini ukiangalia ni timu ambayo inacheza kimkakati zaidi. Binafsi sina shaka nayo. Performance ya Azam nimeona ni nzuri, performance ya Singida Black Star nadhani pia wanatakiwa timu hizi zote ziimarike tu katika matumizi ya nafasi.
Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amepongeza kufuzu kwa timu nne za Tanzania, anasema ni ishara ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini.
Kama Watanzania tumeingiza timu nne, kwa tukaingiza raundi nyingine, sio msimu unaokuja tu, lakini nadhani tutapata na misimu miwili mingine zaidi ya kuhakikisha kuwa na timu nne, ambayo ni jambo bora zaidi.
Kwa mujibu wa ratiba, Simba itakuana na Nsingizini Hotspurs ya Eswatini kwenye hatua ya 32 bora ya ligi ya mabingwa Afrika, huku Yanga ikipangwa kucheza dhidi ya Silver Striker ya Malawi katika mbio za kusaka nafasi ya hatua ya makundi. Wakati huo huo, ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea wiki hii. Kesho Septemba 30, Mbeya City watakuwa nyumbani katika uwanja wa Sokoine kuwakaribisha mabingwa watetezi Yanga. Kocha wa Mbeya City Malale 50 kuelekea mchezo huo anazungumzia maandalizi.
Leo siku ya Jumatatu tumefanya ni maandalizi yetu ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu mgumu dhidi ya Yanga. Kwenye mechi ya kesho tumejipanga ni vizuri kwa Ikabidi ni wapinzani wetu Yanga.
Oktoba mosi, Simba itakuwa dimbani kukabiliana na wauaji wa Kusini Namungo FC. Kutoka nchini Tanzania ni mwanamichezo Mendi Josefu.
Haya, babu, umemsikia Mindi akizungumzia kuhusiana na mambo huko Tanzania kwamba Simba na Yanga zimefuzu ligi mabingwa na Afrika, lakini Singida Big Stars na Azam FC wao wamefuzu kwenye kombe la shirikisho katika hatua ya makundi sasa, maanake ilikuwa ni hatua ya mwanzo mwanzo hapa.
Ndio.
Sasa Watanzania pamoja na kwamba timu hizi zimeenda katika hatua inayofuata, bado wanahisi kwamba hawajaridhishwa na ile performance ya wachezaji katika mechi hizi za mwanzo mwanzo.
Ehe.
Kwa hiyo wanafikiri kwamba hizi timu za mwanzo mwanzo, maanake walitamani pengine Simba afunge pengine 6-0, Yanga ashinde 7-0, lakini sasa najiuliza maswali mengi sana kwamba hizi timu zingine kutoka mataifa mengine hazikuwa zimejiandaa ama tafsiri yako ni ipi?
Mm. Nakumbuka kocha wa muda wa Simba akihojiwa baada ya mchezo alisema yeye jukumu lake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele na amefanikisha hilo.
Ehe, na amefanikisha. Yeah.
Lakini kikubwa hapa pia nataka kuweka wazi ni kwamba huyu ni kocha mpya, amekuja kujaza nafasi baada ya iliyoachwa wazi wiki tu haijapita.
Iliyoachwa wazi kwa sababu mechi ya mwanzo kwa mfano ya Simba na Gaborone ya kutoka Botswana ilikuwa chini ya kocha Fadlu ambaye baada ya ile mechi hakurudi na kikosi Dar es Salaam, akaondoka moja kwa moja kwenda Morocco kwenye klabu ya Raja Casablanca.
United ndio. Fadlu ndio. Ndio. Mm-hmm.
Kwa hiyo Morocco amepewa timu ndani ya wiki moja, na mechi ya pili ya marudiano ndo timu ina kocha mpya, alafu watu wanadai kwamba
Mchezo kuna msemo fulani nafikiri Tanzania wanaufahamu, wanasema gari linachelewa litachelewa kuwaka, na ndio kitu ambacho tunakiona katika klabu ya Simba. Tuipe muda, tuipe muda, lakini pia cha msingi ni kwamba timu madamu imesonga mbele, hayo mambo mengine tuachie muhimu, tusubiri sasa hivi, tusubiri timu imesonga mbele, hewala huko mbele tuache.
Muda Tusubiri muda. Babu, tuelekee nchini Kongo ambapo klabu tatu za Kongo zimefanya vyema mwishoni mwa wiki kwa kupata ushindi katika mechi zao za mwisho, huku mabingwa wa DRC Les Aigles du Congo wakiondolewa kwenye ligi mabingwa ya Afrika. Na kutoka Kongo mwenzetu Zuberi Ali ametuandalia mengi kuhusiana na kinachoendelea huko nchini Kongo, na tumpe sikio.
Klabu hizo zinazoshiriki mashindano ya mabingwa na shirikisho barani Afrika zilishuka dimbani Jumamosi na Jumapili, huku tatu zikifanya vyema kwenye raundi ya kwanza. Lupopo, wawakilishi kwenye mashindano ya mabingwa Afrika, wamechomoza na ushindi wa bao 1 dhidi ya Al Merrikh ya Sudani kupitia Jumamosi. Klabu hiyo ina imani kufanya vyema kwenye mechi ijayo huko Libya, ambapo watacheza mkondo wa marudiano kama alivyoihakikishia DW msemaji wa Lupopo Daniel Ndongo.
Tumefurahi sana kuweza kuifunga El Merreikh nyumbani baada ya mechi ngumu sana. El Merreikh ni moja ya vilabu vya kihistoria katika bara la Afrika. Tunajiandaa kwa mechi ya marudiano kwa kujiamini. Lengo letu ni kushinda huko. Klabu yetu inataka kufika hatua ya makundi ya mashindano hayo, na ili kufika huko tunahitaji kuzishinda timu bora kama vile El Merreikh.
Les Aigles du Congo na mabingwa wa Kongo na wakilishi wengine kwenye mashindano hayo kwa mara ya kwanza wamekwaa kisiki huko Nigeria na kuzima ndoto zao za kufika hatua ya makundi baada ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya wenyeji wao River United. AS Simba ya Kolwezi, wawakilishi kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya shirikisho, walipata alama tatu kwa kufunga 1-0 klabu ya Jabal. Maniema Union upande wao walifunga klabu ya Pamplemousse kutoka visiwa vya Mauritius jumla ya mabao 2-1. Wakiwa na matumaini ya kusonga mbele, klabu hiyo imedai kupeperusha vyema bendera ya nchi na kutakia heri vilabu vya Kongo vinavyowakilisha taifa. Blaise Mwimba ni katibu wa Maniema Union.
Kwa kweli hiyo ndio furaha zetu sisi wote, hata tukienda huko kwenye kisanga cha Morris tuweze kurudia na ushindi kwa kutusaidia tupite kwenye majadiliano yingine. Tunaendelea pia kupatia nguvu matimu zingine rafiki kama vile Lupopo ambaye iliweza kuibuka na ushindi pia kwa goli moja, hata Simba.
Mara kadhaa vilabu vya Kongo vinaondolewa kwenye mashindano ya kimataifa kabla ya robo fainali. Ramazani Kahambwe ni mchambuzi wa michezo, ambaye anaonyesha wasiwasi wake kwa klabu cha Lupopo na kuwapa nafasi Maniema Union.
Asilimia kubwa sana naipa klabu ya Maniema Union kufanya vizuri, ijapokuwa na kuondokewa na wachezaji wengi sana ambao ni wazuri na ni tegemezi kwenye klabu hiyo. Lupopo sema wana njia ngumu mbele yao, kwa sababu ikitokea wakishinda hapa, ikitokea Orlando Pirates wenyewe wakafuzu, basi Lupopo wanaweza wakaenda kukutana na Orlando, na wote tunaujua ubora wa Orlando kuanzia ligi kuu ya South Africa mpaka kimataifa.
Vilabu vya Kongo vitacheza mechi zijazo ugenini. Zuber Ali, DW Michezo.
Haya, mambo ya Kongo kumesikia babu, mambo ya Lupopo, Manyema, ni hizi timu kutoka Kongo ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ndo kwanza imeanza kutimua vumbi, na tunafahamu kwamba soka la Kongo kuna TP Mazembe ambao ni wakubwa kabisa kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo bila shaka tutajua mengi kupitia michuano hii jinsi ambavyo imekwisha anza. Lakini babu, muda wetu unaelekeelekea ukingoni, tuzungumzie kidogo kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza ya Premier. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya soka ya Manchester United na timu yako ya Manchester kimsingi imechakazwa goli 3-1 na Brentford katika mechi iliyomalizika mwishoni mwa juma, na huu ni mwendelezo wa matokeo mabaya sana ndani ya Old Trafford na klabu ya soka ya Manchester United kwa mashindano haya wekundu.
Ndio.
Wewe unafikiri hasa changamoto iko wapi kwenye timu yako ya Manchester United?
Nafikiri kuna mambo matatu ambayo muda hayaniruhusu kuyazungumza kwa upana, lakini kwanza kuna kitu kinaitwa mentalitet, yani fikra. Wachezaji tayari wamepigwa bao kifikra, lakini pili ni mfumo. Kocha anajaribu kucheza mfumo ambao hauendani kabisa na wachezaji walioko pale. Lakini chengine ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekaa muda mrefu pale Manchester United ambao ilikuwa sasa hivi kama timu inataka kwenda mbele ilikuwa wanafaa waachwe.
Waachwe. Ishia hapo babu, ni muda wa makala. Tutaendelea mjadala huu kwenye mitandao yetu ya kijamii na nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana hatua hiyo katika hali hiyo Suleiman Mwiru vilevile na Babu Abdalla katika hatua hiyo. Basi tupokee makala